Okay, bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, leo sisi tumekuja kumtembelea mama yetu, mama wa Salama. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaendeleaje mama yetu?
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona leo mtaa umepoa sana, mtaa umepoa sana. Sisi tunapita yani mpaka tunasema tutafika kweli au mama Salama amehama?
Nitama nihamie wapi? Mtaa umepoa, ukiona mtaa umepoa jua kuna jambo. Mtaa wetu hauwagi hivi sisi. Ila watu leo wote wamekimbilia nyumbani kwa mama Hasani.
Pale nyumbani kwake.
Leo kuna maajabu, kuna maajabu, maana maajabu huwezi kuita heri wakati yale ni maajabu.
Kulikoni?
Baba alimezwa Hasani na yule mtoto naye alifanikiwa kumezwa. Ambiwa leo nyoka ndo anawatapika. Ona muelewa yule mama alivyomchawi mchawi. Yaani yule mama mimi naona kama viwango vya uchawi kavipitiliza jamani. Na kama ni filmea basi yule filmea kabisa. Kwa sababu gani? Watu wamemezwa na joka. Nadhani mnajua joka, mlimuona hata mliona hata anakonda anavyotaka kumeza watu, anawavunja vunja mbavu. Sasa wale si wamemezwaje? Hata sielewi. Ninachokiona mimi tu ni kwamba yale ni maajabu jamani. Mimi mwenyewe na ushirikina wangu wote, maajabu yenu nataka nikayaone pale. Mwenyewe nataka niende nikaangalie ushashambi kama kawaida yangu. Hata kama nyinyi mkiwa fresh pia mnaweza kwenda mkawai.
Sisi tunaenda endapo ukitupeleka make na sisi je tukaishia kuangukia huko.
Sasa niwapeleke mimi tena dada wa watu.
Sio ndo mtaalamu mama.
We, pelekeni, nendeni wenyewe. Mambo kama yale ya umbea hatakiwi kupelekwa. Umbea kaushuhudia mwenyewe. Mimi nishawatrendishia kama kawaida yangu, mama ametrendisha, nimewapa kaifa hiyo. Nendeni kule leo pa moto kule, watu wamejaa mtaa mzima ninavyokuambia uko huko.
Kwanza mama Salama, sisi tunataka twende tukiwa na uhakika. Hizi habari zimekaa vipi mtaani? Taarifa ilitolewa au ni watu tu wamekisia kwamba leo ndio siku ambao yule mtoto anaenda kutapikwa na yule baba yake?
Hamna jana naona kuna mahali Latifa alienda na voice. Maana jana Latifa ndo alikuwa kama wanafokeana na yule mama. Ehe, katika kufokeana kwao ndio Latifa akalopoka. Ila unajua ukishatokea ugomvi, ukishakuwa maneno yameingia. Yale maneno yanavyo watu wanajaa, wanajua tayari watu wanataka kupigana. Kwa watu walivyosikia yale maneno pepe ndio akamwambia, anakuambia na kesho unavyosema kesho mwanangu na mume wangu atapikwe, kesho atapikwe. Sio ndio hapo watu wakajua leo nini? Ndio maana watu wamefanya kazi zao, watu kama wamepata vibarua vipya, watu walivyoosha vyombo saa 11. Saizi wote wako live huko. Ni mimi tu hapa mwenyewe nilikuwa namalizia biashara zangu niende na mimi. Mimi sinataka, mimi najua pale nishatanguliza gazeti langu, nishawasha data yangu iko on. Kwa hiyo mimi hata nisipoenda mimi habari pale nazipata, ila nataka nikaone, maana sijawahi jamani mwenzenu tangia nizaliwe kuona mtu anayetoka kwenye tumbo la nyoka aje hapa aishi. Ndio nataka nikajionee na mimi.
Kwanza mama Salama, mimi siamini kama yule mtoto mlikubali akamezwa. Ilikuwa kwa vipi? Mlishindwa mbinu au kwa sababu ulisema mnaenda kwa wataalamu mnafanyeje, lakini mwisho wa siku nikaona mambo yamekaa kimya zii, na hata simu wala haipigwi wala nini, yani tukaona mambo kweli mlishindwa.
Kushindwa hatujashindwa, ila mambo kuzidiana. Ehe, mambo kuzidiana. Kuna sehemu kweli nilimpeleka Latifa. Sasa sikujua matokeo, wakati tunasubiria matokeo ndio ghafla tunaona mtoto kashamezwa. Kwa hiyo mambo kuzidiana jamani, msione mtu anavyojitrendisha kitu, viwango vinazidiana. Amini usiamini. Leo unaweza kushangaa umelogea hapa, kesho ukalogea kule, mambo yakawa ngai ngai, ila mambo kuzidiana. Kwa hiyo mimi naona yule katuzidi nguvu. Kwa sababu yule bibi, mimi ukisema mchawi pia kwenye uchawi namuondoa jamani, hata wachawi nao watamchukia. Yule ni Freemason tu, tusichokijua yule ni Freemason, sio mchawi. Mambo ya majoka joka wachawi hata wanaga mambo hayo. Maana tunawaona wanapokuja kutuloga, wanakuja na kaniki zao, wamejipaka si mapoda si maunga, wanajua wenyewe wanachojipakaga. Wanasota sota na matako hivi, lakini yule bibi kwanza mambo yake maudiudi. Yani muda wote yani kama mtu ana ibada zake fulani hivi. Sababu hata ukienda nyumbani kwake ni nyumba ambayo kama hapaishi watu, nyumba iko zii. Alafu ukipita hata nje ya nyumba yake unasisimka wewe mpaka nywele. Ina maana yule sio mtu wa kawaida jamani. Kama sio lijini lile lidada, basi lile ni lifilmaso lile konki.
Kwa sababu hamna mchawi jamani, narudia tena, hamna mchawi anayependa majoka joka, hamna mchawi wa hivyo. Mara nyingi mchawi akikamata jamani anakamatwa mwenyewe, hatujai kukamata nyoka. Ila lile dada ni Freemason. Ndio maana ukilisema lile usiku linakuja lile joka, linaweza hata usilale ukaliota tu.
Sasa Mama Salama, rafiki yako Latifa, taarifa fupi kwamba hatakiwi kukanyaga eneo la tukio.
Yaani ukaliota, lakini ile sio kuliota, linakuwa limekujia kweli.
Wakati huo mnasema kwamba siri joka linatapika, siri linafanyeje, wakati mtoto anarudishwa, yeye hatakiwi kuonekana eneo la tukio.
Mimi mwenyewe siku moja nilimtrendishaga, aniwezi we. Nyoka ka trend hapo nje ya nyumba.
Unamshaurije sasa Latifa, au mpo tayari unamwambia bana wewe twende ukamshuhudie mtoto wako?
Hajaingia ndani, ila amezunguka hapo nje we, na maana alikuwa ananitishia kwamba usinitrendishe, acha mdomo.
Kiukweli hata kama hataki kuwa eneo la tukio, ila lazima awe mazingira yale, hata kama ni mzazi huwezi, unataka ushuhudie mwanao ili uambie kabisa mwanao hatakiwi kuwa eneo la tukio kweli.
Na mimi kwanza nilivyosikomi, basi leo nikitoka hapa naona usiku ninaye. Sasa kwa sababu kabeza watu atakuwa mzito kutoka ndani, au kama akifanikiwa kuwatapika, basi kazi ipo leo.
Yeye yupo nyumbani,
Yupo kwake, hajaenda bado eneo la tukio.
Kwa hiyo unataka kwanza kumkubali Mama Hasani kwa uwezo kwamba ana uwezo mkubwa sana mpaka saizi.
Labda ndo alivyoambiwa, ila kuna dawa naye kapakwa, maana aliambiwa na yule dada akimshika mtoto, akimshika kikawaida anaweza akashangaa mtoto akatoweka, yani kwa mazingira tena ya kutatanisha.
Kwa uwezo sitaki kumpinga sana, naona uwezo wake kweli ni mkubwa, sababu hata tulipotoka sisi sio mganga wa kipolepole, tulienda sehemu kubwa tu, hata sio mbali, hapo kati Mwananchi.
Kwa hiyo akaambiwa kuna dawa akapewa apake. Sasa sijajua kumbe aliambiwa asikanyage eneo la tukio.
Sasa hivi nawatajia ni vituo sasa, mpaka ukamtafute umpate utapata tabu sana, lazima unione.
Basi asipafanye hivyo, maana wale wanaoenda mambo yao kifilimea filimea, akisema akanyage kwa kuua masharti, basi anaweza akavunja masharti nyoka akameza na asitoke.
Yuko hapo dada wa watu. Lakini sasa naona kazidiwa. Kazidiwa.
Vipi sasa kuhusu ujio wa hawa watu?
Dada Mama Salama, unamshaurije sasa Latifa juu ya ujio wa mume wake, kwa sababu yeye mwenyewe hana imani tena na mume wake Hasani?
Je, ni watu watakuwa watu wa kawaida au ni watu ambao yani basi tu ili mradi ni mtu tu?
Yeye unamshaurije kwa sababu wewe ndo mtu wake wa karibu sana, ndio maana vitu vingi vya muhimu tunakuuliza wewe, tukijua kwa wewe ndo mshauri wake, wewe ndo rafiki yake wa karibu.
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hizi, kwa sababu nimekwambia, kama unakumbuka, nimekwambia sijawahi kuona mtu anayetoka ndani ya tumbo kuja kukaa duniani
Sasa hana imani na mume wake, kwani mume wake alipokuwa alikuwa na imani. Sasa hivi ameshauriwa msukule mwenzio. Hamna atamtaka tu.
atapikwe afu aishi.
Yale maneno kama alivyo aliyatoka, ila akitoka naamini atamtaka.
Kwa kweli sijawahi.
Talaka
Kwa hiyo sasa wewe unasemaje? Unasemaje kuhusu hao watu? Kuna mazingira yote ambao labda wewe umemshauri rafiki yako kipenzi Latifa labda kwamba kabla ya kumpokea mwanao inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, au kuna watu ambao umewaandaa labda wazee, namaanisha wataalamu wa haya mambo kwamba jamani, nendeni mkamsaidia yule binti kuhusu wa yule mtoto wake?
E bana, kuna watazamaji wanatazama mpaka hivi sasa wanajiuliza maswali mengi sana juu ya imani. Yaani hakuna anayeamini kwamba hili tukio kweli linaenda kutokea hapa mtaani kwenu. Unaambiaje sasa hawa watazamaji wanaotazama hivi sasa, kabla sisi hatujaenda kwa Mama Hasani?
Kiukweli ni tukio ambalo lipo hapa, na hamna mtu anayeigiza.
Tulivyompigia yule mtaalamu, alimuita jana akamwambia kuna dawa anatakiwa akachukue, kwa sababu kama kashamezwa ilibidi akubali na yeye mtaalamu matokeo.
Kama tunataka kushuhudia mtoto vitu vipo na vinatokea, na kama unabisha wahi eneo la tukio.
Kama kashamezwa basi kuna dawa
Na wewe uwe mmoja wapo.
Ndio maana unawakaribisha.
amempa, ya maana atajipaka
Karibuni mje
Muda
nahisi ili akipokea ule ujio wa mwanae, ina maana hata yeye
muda huu.
e bana, mnakaribishwa sana.
asizulike na ule mtoto atoke vizuri.
Hatujui kama hiyo karibu ni ya ukweli inatoka moyoni au ni karibu ya wewe njoo ujionee na wewe akikupata, hatujui sisi, lakini sisi tunaenda kukujuza nini kinachoendelea kwa yule mama, maadamu Mama Hasani ni rafiki yetu sana.
Sababu lazima akitoka mtoto si lazima amkimbilie mama, ila akitoka kama zombi anaweza akaganda tu. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi na mtu amezwe, atapikwe, awe mzima.
Mama Salama, kila la heri bana, sisi tutaonana kule eneo la tukio.
Jamani, uchawi upo. Amini msiamini, uchawi upo.
Jamani, panapo majaliwa sisi tutakujuza nini kinachoendelea juu ya hili sakata la Mama Hasani na majoka yake.
Yaani sisi imani yetu ni kwamba mle ndani walikuwa wanakula nini, mle ndani wanaishije, mle ndani wanapumua vipi? Yaani sisi kwa kweli tumebaki njia panda. Sasa hatujui kwa nini, labda naona kautaalamu kama unajua mle ndani alikuwa anavuta hewa hii, alikuwa anakula kitu hiki.
Mule ndani kwenye kula, kwa sababu ile kaingia kimazingira ya kichawi. Ushaelewa, sio mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hata uishiji wake anaishi kichawi kichawi. Ina maana kama nyoka akila pumba, basi na yeye ndani zile pumba ndio hizo anazokula. Sasa kama mama mjamzito, wao kila na mwanao anakula. Na ndio maana ukinzaa mtoto lazima anye au akojoe. Kwa hiyo vile unavyokula wewe na yeye anavipata udambu udambu ule, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wale kuna vitu walivyokuwa na vile labda wale kwa sababu walikuwa kama misukule. Na misukule chakula chao pumba. Ina maana yule nyoka akiwekewa pale pumba, akimeza na wale wanakula.
Sasa Mama Salama, rafiki yako Latifa, taarifa fupi kwamba hatakiwi kukanyaga eneo la tukio. Wakati huo mnasema kwamba si joka linatapika, si linafanyeje, wakati mtoto anarudishwa, yeye hatakiwi kuonekana eneo la tukio. Unamshaurije sasa Latifa? Au mpo tayari unamwambia bana, wewe twende ukamshuhudie mtoto wako?
Kiukweli hata kama hatakiwi kuwa eneo la tukio, ila lazima awe mazingira yale. Hata kama ni mzazi wa aina gani. Huwezi unataka ushuhudie mwanao. Hivi waambie kabisa mwanao hatakiwi kuwa eneo la tukio kweli?
Yeye yupo nyumbani tu mpaka sasa tumepita, yupo nyumbani.
Yupo kwake, hajaenda bado eneo la tukio. Labda ndo alivyoambiwa. Ila kuna dawa naye kapakwa, maana aliambiwa na yule dada akimshika mtoto, akimshika kikawaida anaweza akashangaa mtoto akatoweka, yani kwa mazingira tena ya kutatanisha. Kwa hiyo akaambiwa kuna dawa akapewa apake. Kwa sasa sijajua, kumbe aliambiwa asikanyage eneo la tukio.
Yeah.
Basi asifanye hivyo, maana wale wanaoenda mambo yao kifilimea filimea, akisema akanyage kwa kuua masharti, basi anaweza akavunja masharti, nyoka akammeza na asitoke tena.
Okay, dada Mama Salama, unamshaurije sasa Latifa juu ya ujio wa mume wake, kwa sababu yeye mwenyewe hana imani tena na mume wake Hasani? Yeye unamshaurije? Kwa sababu wewe ndio mtu wake wa karibu sana, ndio maana vitu vingi vya muhimu tunakuuliza wewe, tukijua kuwa wewe ndio mshauri wake, wewe ndio rafiki yake wa karibu.
Sasa hana imani na mume wake hivi, kwani mume wake kwa alipokuwa alikuwa anazini? Si alikuwa amechukuliwa msukule mwenzie? Amna, atamtaka tu. Yale maneno kwa sababu bado hajatoka, ila akitoka naamini atamtaka. Mtalaka atongozwi jamani. Anaambiwa tu chapa ilale.
Eh bana, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa wanajiuliza maswali mengi sana juu ya imani. Yaani hakuna anayeamini kwamba hili tukio kweli linaenda kutokea hapa mtaani kwenu. Unaambiaje sasa hawa watazamaji wanaokutazama hivi sasa, kabla sisi hatujaenda kwa Mama Hasani?
Kiukweli ni tukio ambalo lipo, hamna maigizo hapa. Na hamna mtu anayeigiza. Kama tungeenda kuigiza tungeenda huko Azam. Vitu vipo na vinatokea, na kama unabisha, wai eneo la tukio. Na wewe uwe mmoja wapo.
Kama naona wakaribisha.
Karibuni. Muwe live.
Muda
Muda huu.
E bana, mnakaribishwa sana. Hatujui kama hiyo karibu ni ya ukweli inatoka moyoni au ni karibu ya wewe njoo ujionee na wewe akikupata, hatujui sisi, lakini sisi tunaenda kukujuza nini kinachoendelea kwa yule mama. Madam Mama Hasani ni rafiki yetu sana. Mama Salama, kila la heri bana, na sisi tutaonana kule eneo la tukio.
Haya, inshallah.
Jamani, panapo majaliwa sisi tutakujuza nini kinachoendelea juu ya hili sakata la Mama Hasani na majoka yake.